Naitwa Roland Mwaliambi, meneja wa kiwanja cha ndege cha Mafia. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye banda letu lililoko hapa Mafia katika maonyesho ya Mafia Island Festival. Sisi tunachukulia nafasi hii kama nafasi ya msingi sana kwa kiwanja chetu cha Mafia kukitangaza kwa jamii, lakini kuionyesha jamii kwamba Mafia inaweza kuhudumia, Mafia kama airport inaweza kuhudumia vizuri sana uchumi wa bluu pamoja na uwekezaji katika eneo la Mafia. Kuna kiwanja kizuri sana kinatarajiwa kujenga hapa Mafia, na kutokana na nature ya Mafia ukiangalia unaona kama ni meli. Kwa hiyo litajengwa jengo kali sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, lenye sura kama meli, ndio litawekwa hapa Mafia. Hii nadhani ni habari njema hata kwa mkuu wa wilaya kwamba Mafia haijasahulika, iko katika plani za mamlaka ya viwanja vya ndege. Hili sisi kama mamlaka sisi tumejipanga nalo. Hili jambo ni jambo ambalo tunalo kwa muda, lakini limeshafika sasa hivi limetengewa tayari bajeti na itafanyiwa kazi kuanzia kipindi cha Januari mpaka Juni litafanyiwa kazi katika bajeti hii inayoendelea. Kwa hiyo hili tu niseme kwa uhakika kabisa kwamba litafanyiwa kazi, taa zitawekwa na ndege zitaweza kufanya kazi mpaka usiku.
Mafia kama tunavyofahamu sisi sote kwamba Mafia utalii umeshafunguka. Utalii umeshafunguka, manake nini sasa kutakuwa na watalii wengi wanaotaka kuja Mafia. Na kitu ambacho sasa kitawazuia ni accessibility, kwamba uwanja wa ndege unatumika kwa masaa kadhaa, yani hauruhusu usiku. Mimi tu nilichowaomba watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege kwamba waboreshe ule uwanja wa ndege, kwa sababu kulikuwa na taa ambazo ziling'olewa Dodoma, zikazungumzwa mwaka wa fedha uliomalizika kwamba zije ziwekwe hapa, bado hazijawekwa, lakini bahati nzuri amesema kwamba ziko kwenye mwaka huu wa fedha. Sasa wazifunge mapema ili kwamba ndege mtalii aweze kutoka usiku na kuingia usiku Mafia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.